Kamila. Kamila.
Odi.
Shemeji.
Nini mbona umekaa hapa unalia sikuelewi?
Shemeji.
Nini shida Chris?
Tangia asubuhi mpaka unavyoniona hivi sasa, shemeji, hata kifungua kinywa sijakiona.
Na kina Kamila ameenda wapi? Usilie basi, wameenda wapi?
Sifahamu shemeji. Hata kuniaga sasa hivi imekuwa changamoto. Kwa kweli hujafa hujaumbika.
Na mbona Kamila alikuwa na hizo tabia shemeji?
Shemeji, napata sana tabu.
Basi usilie, usilie. Ngoja mimi niingie hapo ndani nifanye utaratibu wa chakula. Sawa? Kaangalia kama kuna chakula.
Shemeji.
Usilie please. Nakuja, sawa? Chris, nimeingia hapo ndani, nimekuta chakula kipo, ila nahisi ni cha jana usiku, ila sio cha baridi sana, nahisi walipasha asubuhi. Ngoja tu nikulishe ushibe, alafu then tutaongea. Maana tuwezi kuongea kwa kwenye hii hali. Usilie please. Usilie. Panua mdomo.
Shemeji. Ama kweli nimeamini pesa sio kitu. Halafu wanaoaminiwa shemeji wanafanya mambo mabaya sana. Sisi tunaamini kuwa mashetani ni wabaya, ila hata sisi binadamu, na mtu unaompenda shemeji anaweza kukufanyia vitu vibaya sana. Shemeji, naumia. Ndoto zangu shemeji zimekatika. Kamila ni mwanamke ambaye nilimpenda sana katika maisha yangu. Sikutegemea kama itafika siku nitahitaji hata chakula nitakosa. Shemeji, kwa nini mimi?
Ai, inatosha Chris, please.
Shemeji,
No, usiongee tena. Sawa.
zile pesa ambazo nilikuwa naona kuwa ndo kila kitu kwangu, leo shemeji ndo zinaniua. Shemeji, moto unaowaka kwenye moyo wangu sijui lini utazimika. Shemeji, mimi leo ni wakulishwa. Shemeji, mimi hapa nilikuwa nazungumza swala la kampuni.
Please, no, no.
Shemeji, leo mimi nalishwa.
Naomba usiongee tena.
Shemeji, nimekuwa mtoto.
Please.
Shemeji, sikutegemea mwanamke ambaye nimemwamini, nimemthamini, kila kitu kizuri kwake nilikuwa nakitarajia kwake, lakini leo hii ananiacha ukumbini, hata kutoka hapa kwenda kitandani. Shemeji, mimi mwenyewe siwezi. Shemeji, mimi ni wa kushikwa mkono.
Please. Please, Chris, mimi nakuahidi kuanzia leo nitakuwa bega na bega na wewe. Nitakuwa muda mwingi nakuja hapa kukutembelea, nitakukea, nakuahidi.
Shemeji, hayo maneno ameshazungumza Kamila mwanzo, lakini leo hata chakula nakula kilichopoa. Shemeji, naomba na kuomba sana shemeji, kama Kamila ameamua kufanya hivi kwangu, basi nipate hata msaada. Shemeji, hakuna mtu wa kunifariji hivi sasa, nyumba imekuwa kubwa.
Chris, stop. Nimekuahidi kuanzia leo nitakuwa bega bega kwa bega na wewe. Mara kwa mara nitakuwa nakuja kukuangalia, nitahangaika, nitajua jinsi ya kufanya, ni mradi uwe sawa. Sawa.